Maana nimemwambia nakwenda kumpa mifuko 250. Kaa na watu wako, fanyeni utaratibu, tunakwenda kujenga kituo cha afya kwenye kata ya Mtunda. Nani kama Twanga? Nani kama Twanga? Sasa nyinyi hangaikeni tu mje pale mtuletee diwani mapopoto, eh? Watu wa Mtunda wewe nyaliangile wewe. Wewe nyaliangile wewe. Oh. Naomba niwaambie, mpeni ushirikiano diwani wetu, toeni ushirikiano kwa viongozi wetu wa vijiji, kwa serikali za mtaa. Na mimi niwaombe sana, tunakwenda katika kupiga kura mwaka 2024. Msihangaike, jueni tu serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyopo madarakani ndiyo suluhisho letu katika kuweza kutatua kero za wananchi. Wananchi wa jimbo wa Kibiti leo kila wakikaa wanaangalia picha ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wengine huwa wanatokwa na machozi. Nataka niwaambie, juzi nilikuwa niko kule Mbwera, kuna wazee walikuwa wanaongea wakiwa wanatokwa na machozi, wanasema ile Mbwera ya miaka 30 ndiyo imerudi leo hii. Waarabu tayari wameshaanza kwenda kule. Na mimi nataka niwaambie, tulieni, kuweni na Twanga, tupambane tuweze kuleta maendeleo. Tuifungue hii Kikale, Mtunda, Moyoyo, twende huko mpaka Ikwiriri. Alafu tutakachokuwa kinafanyika, nyie hapa mtakuwa mmetulia. Unaingia kwenye gari pia uko Ikwiriri, ukitoka Ikwiriri pia uko zako Kibiti, uko Dar es Salaam, unarudi hapa. Nani kama Twanga? Nani kama Twanga? Vijana piga kelele! Ayo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Baba zangu na mama zangu, mimi nawapenda sana, nawashukuru sana. Naomba tuendelee kupendana, tupeane ushirikiano. Nitaendelea kupita tena katika maeneo yenu. Kama mnavyojua, tuna vijiji takriban 58, lakini tuna vitongoji takriban 270. Nimemaliza katika maeneo ya vijiji, naendelea kuvimaliza. Nikitoka hapo, kuna baadhi ya vitongoji tayari karibia 100 na nishavipitia, vimebakia vingine tunavipitia. Tutakuwa tunazunguka ili kuweza kuhakikisha tunasikiliza kero zenu, tunazipatia ufumbuzi na tunaweza kuwaunga mkono. Baada ya kuyasema haya, nawapenda sana watu wa Kikale, tuko pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Kwa jina anaitwa Eliasa Kitasa, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Kibiti. Leo tuko katika kata ya Mtunda katika mwendelezo wa ziara za mheshimiwa mbunge za kutembelea katika kata zote na vijiji vyote. Ni mwendelezo wa ziara yake. Lengo kubwa kwa vile vijiji ambavyo hajafika kabisa toka achaguliwe ni kwa ajili ya kutoa shukrani kwa kumchagua, lakini pia kuwaelezea wananchi mambo ambayo wameyafanya mheshimiwa mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano kwa ujumla, lakini pia kutoa shukrani na kusikiliza kero za wananchi na zile ambazo zinawezekana kutatuliwa hapo hapo zinatatuliwa na za kuzibeba anazibeba na kwenda kuzisema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.